Lakini mimi nimesikitika sana kwamba wewe ujio wako hii barabara imetengenezwa usiku kwa kuficha ficha mashimo.
Kweli kabisa, na sisi
Kitu ambacho hata mimi kimenisikitisha sana, na wananchi walinipigia simu usiku nikaamka. Na mimi nikaja nikaona kwa macho yangu. Alafu nikarudi. Na leo asubuhi nimekuja hapa nikakuta tena utengenezaji unaendelea. Sasa kidogo hii kitu hii inatupa mashaka kwamba hivi mkubwa anapokuja kutembea huku ndo watu wanajua kwamba kule kunaishi watu au inakuja kwa ajili yako tu. Kwa hiyo sisi tunaomba utusaidie kwanza kwa hili. Kilio kikubwa cha wananchi wa kata hii ni hii barabara. Hii barabara ikifutwa yote ikawa na lami mpaka ikakutana Mbande, ambako lami iliyotoka Temeke imeishia Mbande. Juzi mvua imenyesha hapo katikati Mbande kulikuwa kupitiki. Yaani alikuwa huwezi kutoka hapa kwenda kule. Na leo tumefanya makusudi sisi kuja kusimama hapa kwa sababu hapa napo palikatika. Kwa hiyo gari ilikuwa ipiti hapa kwenda huku. Huku kote kumetengenezwa usiku. Ndio maana tumekuja hapa tukuambia na ujionee mwenyewe kwamba hii hali inayofanyika hapa si hali nzuri. Lakini kuna jambo lingine linalonisikitisha sana kwamba mkandarasi aliyopewa ujenzi wa hii barabara kipande hiki kina zaidi ya mwaka. Kina zaidi ya mwaka hiki kipande kutoka pale kuja hapa. Maana kama ilianza ile study mpaka leo, maana tunazungumzia aidha miaka 2. Sasa kiukweli ni kwamba inawezekana hawakai watu hapa, lakini wana CCM tuko hapa na tunapiga kelele sana kwa ajili ya kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan ili jambo ili limalizike, ili na wananchi wa hapa tuwaondoe kwenye adha.
Kwanza nitoe elimu kwa wakandarasi wa ndani. Unajua wakati mwingine najiuliza, mkandarasi wa nje akiharibu hapa nchini tunamshughulikia, lakini yeye baada ya kushughulikiwa anaweza akasema nimekosa kazi Tanzania, ngoja niende nchi jirani. Lakini kama ni mkandarasi wa ndani, nchi yako ni hii hii, umepewa fursa, unaichezea fursa hiyo. Tunapokushughulikia na ninapotaja jina lako hapa Watanzania wote wakasikia, yani wewe unakuwa kama umeshatoka kwenye reli umeenda kwenye mtaro. Kwa hiyo niwaombe sana wakandarasi wa ndani, wakandarasi wazawa. Tarehe 22 nimeandaa mkutano wa wakandarasi wote wazawa, tukutane Dodoma, tuambizane changamoto ambazo zinawakabili, na serikali hii ya awamu ya sita tumejipanga kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi ya kuwawezesha mkue. Kama una klasi ndogo basi nenda, kama una class 6 mkakati wetu ni ukue uende class 5, wa class 5 aende class 4, class 4, 3, 2 mpaka 1. Lakini nyinyi ambao mnapewa fursa na Watanzania ambao mnawahudumia katika maeneo yao wanawasuta kama huyu niliyemkuta hapa. Kwa kweli mimi naibu katibu mkuu, bahati nzuri makandarasi wote wanapopewa kazi na manunuzi kutangazwa, mimi ndiye mwenye dhamana wa kwenda kuangalia kazi zao. Huyu mkandarasi najua yuko kwenye adhabu, lakini baada ya adhabu hii, kabla hajapewa kazi nyingine, ninataka nione amebadilika na nijiridhishe kweli amebadilika. Lakini anaingia kwenye hatari ya kuwa blacklisted na Wizara ya Ujenzi ninayoisimamia mimi. Sasa mkandarasi, mimi baada ya mwezi mmoja, leo ni tarehe ngapi? Uko kwenye kipindi cha adhabu. Pona yako ya kesho itategemeana na huu mwezi mmoja ambao ninakupa, barabara hii itakuwa iko katika hatua gani. Ninafanya hivyo kwa sababu ninataka nitume ujumbe kwa makandarasi wazawa. Kampuni za kimataifa hizi za nje zina nchi nyingine za kukimbilia tunapowashughulikia hapa. Lakini we mkandarasi mzawa ukiharibu, tukakufungia, watoto nyumbani wanahitaji kwenda shule watashindwa kwenda shule, wale uliowaajiri utakuwa umewaangusha na mambo mengine. Kwa hiyo ninaomba sana nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wakandarasi wazawa, msitie aibu kama hii ambayo tumeiona hapa. Ukiona mkandarasi, wananchi ndio sehemu ya wewe katika kusaidia kufanya kazi ya majenzi katika hilo eneo. Lakini wananchi wanapokuwa wamesubiri muda mrefu, wanakuona ni mbabaishaji, waziri anakuja wanakuzomea, basi wewe hicho ni kipimo tosha kwamba wewe hutoshi. Sasa kwa vile yuko kwenye kipindi cha adhabu, meneja wa TANROADS mkoa, mimi nakupa mwezi mmoja, msimamie. Msimamie, na kama hatekelezi kile ambacho anatakiwa kutekeleza ndani ya mwezi mmoja, una haki ya kutumia sheria kumfungia. ERB wako kwetu.
Wasajili wa makandarasi, masajili wa injinia wote wako chini ya Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo tunayo sheria ya kuhakikisha tunawashughulikia watu wa aina hii. Lakini nampa mwezi mmoja barabara hii iwe imekamilika. Na meneja wa TANROADS mkoa, pitia yale maeneo ambayo wamesema wamefukia fukia jana, jiridhishe kama wameweka ili mradi waziri aje apite aone kazi inaendelea, warudie upya, lakini barabara hii ikamilike kwa kiwango kinachotakiwa.